Mambo vipi mwana Global TV, kwa udhamini mkubwa wa Vodacom wanakuambia kwamba hivi sasa kama unahitaji kununua simu, habari njema ni kwamba ukienda kununua simu kwenye maduka yao ya Vodashop utapata nafasi ya kurudishiwa fedha zako kama zawadi kupitia internet GB ambazo wao wanakupatia. Kama umemiliki simu yako kutoka Vodashop au una mpango wa kumiliki pia kutoka Vodashop, tuma neno zawadi katika ujumbe wa simu wa maandishi kwenda namba 15300, alafu Vodacom wao watakupatia zawadi za internet GB ambazo utazitumia kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii na kutazama kama hivi. Sasa Vodacom wakupa simu pamoja na zawadi za GB chabo za nini wanakuuliza. Bana, mtumishi wa Mungu, karibu sana katika studio zetu zilizopo hapa Arusha.
Ndio. Asante sana. Asante sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Zakaria Lucas Yakobo, mzaliwa wa Mwanza, lakini nipo Arusha.
Upo Arusha.
Yeah.
Okay, karibu sana. Lakini pia kikubwa ambacho kimetukutanisha mimi na wewe ni huduma yako ambayo unaifanya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndio.
Kwa kifupi tu ndani ya dakika moja kama sio nusu dakika, ulianza lini kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji?
Nimeanza muda mrefu toka nikiwa mtoto, naanza kuimba Sunday school. Baada ya hapo nikaanza kuimba kwaya ya EAGT Bonde la Baraka Mwanza. Baada ya hapo nimeimba pia kwaya ya EAGT Kangae Mwanza. Baada ya hapo pia nimekuja Arusha napo nimeimba, lakini nimeanza kuimba nikiwa mdogo, maana kila mwimbaji naamini kabisa anaanza kuimba akiwa mdogo na akiwa na wito na huduma ndani ya moyo wake. Waga tunaanzia level ya chini. Kwa hiyo nimeanza kuimba toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Changamoto kubwa ambayo tunaiona kwa waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ni kwenye swala zima la namna ambavyo wanayaishi yale ambayo wanakuwa wanayaimba.
Ndio.
Tumeona albamu yako ya Nimepata Kibali, sio?
Ndio.
Yale ambayo umeimba mle ndio yale unayoyaishi
Yeah, of course yale ndiyo yaimba mle ndio yale ninayoishi na ndio maisha yangu ya Kikristo.
ukiwa una maana gani? Kwa sababu ukiangalia kwenye baadhi ya nyimbo ambazo of course tunaziona hapa, kuna hiyo Nimepata Kibali, lakini Kelele za Shangwe, Usalama. Katika hizi ni yapi ambayo uliwahi kukutana nayo katika maisha yako ukaamua kuyatungia nyimbo sasa zikawa ndani ya ujumbe wa hii album?
Katika nyimbo hizo yale ambayo nimewahi kuyakutana nayo na nikayatungia nyimbo, ninaweza nikasema Usalama. Usalama uko kwa Yesu, ambayo ni wimbo ambao umebeba albamu yangu. Ni kwa sababu maisha ambayo tunayaishia hapa duniani hawezi fanya kitu chochote bila kumtanguliza Mungu. Lakini pia kuna mapito ambayo niliwahi kupita, nikaona kwamba sio vibaya sana kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji. Kwa hiyo ninachokiimba na ndio maisha ambayo mengine nimeyapitia, nikayatungia nyimbo hizo za albamu yote.
Changamoto nyingine tumeona waimbaji wa kike wamekuwa wakidumu kwa muda mrefu sana kwenye masuala ya uimbaji. Leo hii tunamzungumzia Rose Muhando ambaye labda ana zaidi ya mwaka hajatoa albamu mpya, lakini viwango vyake vya thamani katika huduma na watu wanaofuatilia nyimbo za dini bado wanamuona yuko juu. Ukimzungumzia Christina Shusho, ukimzungumzia Upendo Mkoni, yaani ni watu ambao bado watu wanatamani kuwasikiliza, lakini ni watu ambao wanaishi kwenye mioyo ya wafuatiliaji wa nyimbo za muziki ya Injili. Lakini tofauti na kwa wavulana, wavulana mnakuja mnapotea. Ukiangalia kina Edson sasa hivi ni kama hawapo. Ukiangalia kina Boni Mwaitege hadi akitoa nyimbo ndo unashtuka kwamba Boni kumbe yupo. Kina Masanja walikuja wakaimba. Yaani hivyo, kwa nini nyinyi kwa upande wenu wa kiume hamdumu kwenye muziki huu kwa muda mrefu mkiwa mnaziteka nyoyo na kurudisha ile thamani yenu kwa wale wanaowafuatilia?
Okay, kwangu mimi naweza kusema kwamba mfano tukimsemea Boni Mwaitege. Boni Mwaitege ndio alikuwa ni mwimbaji na ni mzuri na mpaka sasa ni mwimbaji, lakini sema kuna kitu kingine kilichoingia ndani yake, ni kama huduma ya kichungaji. Kwao ni mchungaji, lakini pia naweza nikakupa mfano wa Ambwene. No, nani mchungaji Abiudi ni mchungaji lakini ni mwimbaji. Kwao ni watu ambao unakuta majukumu yanakuwa mengi, ni kama vile unavyokuwa kwenye familia, baba anakuwa na majukumu mengi ni tofauti na mama. Kwa hiyo naweza kusemea kwamba ni majukumu tu ambao wanakuwa nayo yanawateka, yanakuwa ni mengi. Mfano nikimsemea huyo Boni Mwaitege ni mchungaji, kwa hiyo huduma ya kichungaji inamhitaji, kuimba napo kuna mhitaji, lakini hajaacha kuimba, bado anaimba. Kwa hiyo naamini hata mimi ninaweza nika drop, lakini bado nitakuwa ninaimba. Pengine mazingira ya huduma yanaweza yakawa mengi, Nahitajika huku, nahitajika nikafanye huduma, ndio hivyo. Alafu wengine pia saizi wananiita kama mchungaji, kwa hiyo labda nao inaweza ikawa ni changamoto.
Kwa hiyo unataka kuniambia wanaume wana karama nyingi zaidi ya uimbaji tofauti na wanawake?
Yeah, hicho ndicho ninachokijua mimi na ninachokiamini.
Okay, sasa hivi tumeona mapinduzi makubwa yamekuwa yakifanywa na vijana wa rika lako ambao wanaubadilisha muziki ule wa gospel ambao tulikuwa tumeuzoea wa kutumia magitaa mengi, vinanda vingi na vyombo vingine vingi zikiwemo drums, na kufanya kuwa muziki ambao hautumii vyombo vingi kama muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Na wamekuwa wakifanya vizuri, mfano kina Goodluck Gozbert, wakina Joel Lwaga, wengi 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 kama hao. Wewe je, muziki unaofanya unafanana na wao au una mpango wa kuwafuata wao kama haufanani nao?
Mziki ambao mimi naufanya ni tofauti na wao, kwa sababu pia Mungu akikupa kitu anakupa kitu original, hakupi copy. Ukitamani kuwa mwimbaji ukasema natamani kuwa kama Boni Mwaitege, ama natamani kuwa kama Ambwene, ama natamani kuwa kama Goodluck. Mungu ukitamani hicho kitu, Mungu anakupa kitu original tofauti na kile. Kwa hiyo mimi ninaimba lakini ni tofauti na wale, na niko nje kabisa na mfumo wao. Lakini
Mfumo wao unauzungumziaje? Ni mfumo ambao unaokubali katika maana, kwa sababu kuna makundi mawili. Watu wengine wanasema ni vibaya kuleta mitindo ya kidunia kanisani, na wengine wanasema kwamba mitindo ya kidunia yote ilitoka kanisani, ila kule ndo waliharibu, lakini ilikuwa ni salama.
Mfumo wao sioni kama ni mbaya, mfumo wao ni mzuri sana. Na ili kuteka ulimwengu kwa sasa hivi lazima pia ujaribu kutumia mbinu, maana tupo duniani. Kwa hiyo lazima ujaribu kuona. Mfano ukimwangalia Goodluck anasikilizwa na wapagani, lakini anasikilizwa na watu waliokoka. Kwa hiyo moja kwa moja wale watu wanaweza wakachange siku moja wakamgeukia Mungu kupitia kumwangalia nani? Goodluck. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mfumo walionao ni mzuri, lakini ndio hivyo tu, Mungu anatoa vitu tofauti tofauti na kuimba kwa mifumo tofauti tofauti.
Okay, basi kwa sababu umepata nafasi ya kuja hapa, kuna wengi ambao wanapenda kukufahamu Lucas. Sasa wewe ni nani na nini? Unatumia mitandao ya kijamii?
Ndio.
Lakini tuliambiwa Facebook, Facebook, Facebook na Rose Muhando. Wewe kweli watumishi mnatumia?
Tunatumia, maana tupo duniani hatuwezi kuvikepa hivyo vitu. Kwa hiyo tunatumia, ya.
Si ndio? Okay, kwa wale ambao wanataka kumjua Lucas zaidi kwenye mitandao ya kijamii lakini na mawasiliano yako unaweza ukawapatia wakati tunaenda kuangalia namna ya kuzipata hizi nyimbo zako ambazo zipo kwenye albamu yako ya Nimepata ya nini ya Kelele za Shangwe.
Ndio.
Okay. Amini ya Usalama, albamu yako ya Usalama.
Ya usalama.
Nakuwa naisahau kidogo. Karibu.
Ya, wanaweza wakanipata kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Zakaria Lucas Yakobo, YouTube kwa kuandika Zakaria Lucas Yakobo, Facebook Zakaria Lucas Yakobo, Twitter Zakaria Lucas Yakobo. Lakini pia kwa mawasiliano unaweza kupiga simu kwa ushauri, kwa maoni, kwa kutumia namba ya 0764 49 57 89.
Okay, Nimepata Kibali ndio albamu ambayo ipo hapa na tunaenda kuangalia nyimbo ya Usalama, si ndio?
Ndio.
Anayetaka kuipata zaidi nyimbo hii anaweza kuipataje?
Anaweza kuiangalia kwenye mitandao ya kijamii YouTube kwa kuandika kama nilivyosema mwanzoni, Zakaria Lucas Yakobo, ataona pale nyimbo zote zitashuka pale, ataziangalia na huo wimbo mmoja wapo atauona.
Nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pia nawashukuru watazamaji wa Global TV wamepata nafasi ya kutusikiliza sisi hapa tukitokea katika studio zetu za Global TV Arusha. Kwa siku ya leo hatuna la ziada. Mimi ni mtu wa miliki ya Mungu na nitako Rumbas Le Babas. Kwa heri.
Amani, amani, amani yangu mimi, furaha, furaha, furaha ya kanisa, salama, salama, salama yetu sote, vyote vyapatikana kwake Bwana Yesu. Usalama ndugu zangu, usalama uko kwa Yesu.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.